KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bwana, tumeona makundi ambayo yamepangwa. Young Africans moja kati ya timu ambayo imepangwa kwenye hilo kundi, kuna Al Ahly, kuna FAR Rabat na JS Kabylie. Unaona nafasi ya Young Africans kupenya kwenye hizo timu?
Mimi naona nafasi kwa sababu Al Ahly sina shida naye, nishacheza naye sana, nishamfunga hapa. Nikaenda kule alikaja akanitoa banuzi baada ya kupaisha penalty. Jambo la kawaida, lakini hana makuu.
Hana makuu Al Ahly.
Hana makuu.
Hamwazi chochote kuhusu yeye.
Hawala. Mimi timu kubwa ndio maana nikapangiwa na wakubwa wenzangu. Timu ya Yanga ni kubwa, ikapangiwa na wakubwa wenzie. Sasa mimi nitaogopa kwa sababu ya ngozi weupe? Hapana.
Hauogopi?
Siogopi.
Kuna hizo timu ambazo zipo, timu ambayo unaihofia pengine ambayo inaweza ikaisumbua Young Africans?
Hakuna timu yoyote nitakayoihofia mimi. Ninachotaka pointi 9 nyumbani kwangu nichukue.
Nyumbani.
Pointi 9. Na washauri wana Yanga wote Tanzania nzima, wanachama na mashabiki pamoja na viongozi. Pointi 9 nyumbani ni muhimu, tupambane tupate pointi 9. Tukienda kwao tukapate pointi 1 tumevuka. Wenyewe uwanja hawana story nao. Kwa sababu ninaposema Simba hana story na ule uwanja, huko ameshinda goli 3. Juzi angalia tia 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 maji. Wabovu kabisa wale, ameshindwa hata kupata hata goli 1. Wewe uone maajabu? Angekuwepo mzuri si angepata hata goli 1 la nyumbani.
Si alishapata ugenini?
Ameshapata ugenini, kwa hivyo nyumbani kwako usipate.
Wanasema mchezo ugenini kugumu kuliko nyumbani.
Ukajiweka kwenye rekodi nzuri, ukaweke kwenye wafungaji wazuri, wafungaji wako waendelee kufunga. Hiyo sio sababu. Simba hayuko vizuri. Tunashangaa hata alivyofunga kule alifungaje fungaje. Tunajiuliza kila mmoja, hata mwana Simba yote anajiuliza kule walifungaje na hapa ameshindwa. Na hapa ni nyumbani kwao wameenda kufunga ugenini. Sasa wenyewe ndo wana matatizo. Lakini kwa mimi najiamini na timu yangu. Mimi timu zangu nadhani timu nyingi za kimataifa nyingi nimechezea Zanzibar. Umenielewa? Timu zangu ukiangalia toka tumeanza kucheza mashindano haya, toka ameingia engineer, nyingi tumechezea Zanzibar. Wakati wanatengeneza uwanja tulihamia Zanzibar. Na mimi timu yangu naiamini, haiko vibaya. Bali tu yule kocha baada ya kuondoka yule kocha, alivyoingia huyu kocha, umeona hata alivyoingia kwa siku moja tu ameibadilisha timu na tumemfunga nani? Tumemfunga Mtibwa.
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja baada alikuwa hajakaa, amekaa kwa siku hii, kesho yake anacheza. Je, akikaa akamaliza miezi miwili mitatu inakuwaje? Kwa hivyo mimi moja kwa moja najiamini na wanachama wenzangu, najiamini na mashabiki wa Yanga, najiamini na uongozi wangu, naamini na wazee. Tutaungana, itakuwa kitu hichi kimoja na wazee.
Kimoja. Mbona umewataja wazee hapa?
Wazee wa Yanga ndio wazee wangu mimi. Lazima tuwe kitu kimoja.
Wanahusika vipi hapa?
Wanahusika, wazee wanahusika.
Kwenye mechi?
Awe bila mzee wewe huwezi ukawa hivyo. Mzee ndio kila kitu katika maisha.
Kuna hizi mechi za kimataifa.
Wazee kwa nini wasihusike? Wengi tu wapo akina mzee hapa. Lazima sio lazima nitaje majina, wapo wazee wengi tu. Mzee Msumi wako, akina mzee Motisha, wapo wengi tu, akina mzee Shebani, wengi tu. Nitataja wote nitamaliza. Siwezi, akina mzee Kipepeo. Siwezi nikawataja wote nikamaliza. Engineer yeye ashughulike na timu na kocha, awaambie tu huku, yani kwa focus mambo mengine kule, lakini au masuala mengine awaachie wazee na vijana ambao ni kwenye magrupu ya Yanga, mashabiki. Najua tukiwa kitu kimoja tunaenda kubadilisha mchezo, tunapata pointi 9.
Na
Atiacha kifo mimi wao wageni kwenye ligi yao, kwenye klabu bingwa wageni. Wageni. Wageni, mtu akisema hivyo ni mgeni kwenye mechi hizi. Mimi sio mgeni.
Kwa unawaambiaje sasa?
Mimi naenda kushinda. Naenda kushinda, kila mmoja ashinde kwake. Hata pale Malawi mimi niliwaambia, ambao watu ambao na Malawi ukiwauliza watakwambia Mama Manji, mimi nimekaa sana Malawi miaka 24. Niliwaambia Malawi wakati wanatoka ndani wanashangilia. Niliwaambia kwa Kichewa, mundu ali yesi akawina pakomo pake. Mwawina ku Malawi, inendi kawina ku Tanzania. Imweo mwawina kuno chifukwa cha mitengo. Nyinyi mmepita hapa, mmeshinda hapa kwa sababu ya milima na dawa zenu. Mimi naenda bila dawa na ikubali bahari ya chumvi, nyanja ya mchele inaendika wina kumuzi kwatu. Tumewina, si tumewina?
Na uhakika na hiyo tutawina.
Nafasi ya mashabiki sasa ikoje baada ya kuhamia Amani?
Mimi nafasi kwanza, mashabiki wa Zanzibar watafurahi, mashabiki wa Tanzania nzima watakuja, wa kutoka mikoa tofauti watakuja kwenye timu yao, watavuka maboti na tutakuwa wote Zanzibar. Mimi nina uhakika. Mzize hata akikosekana hachezi peke yake. Mzize amekosekana kweli, anaumwa. Lakini umeona juzi ya kucheza Mzize. Wamefunga magoli wangapi wamefunga? Watu wengine kabisa ambao sio Mzize, si ndio? Kwa hivyo kila mmoja anashinda. Hapana, hata ile Malawi tulivyocheza na Malawi. Wamefunga watu wangapi ambao ni tofauti na Mzize? Hiyo sio sababu. Sio sababu kabisa. Mchezaji sio mmoja kwenye timu. Wachezaji wote wanaruhusiwa kufunga. Wangekuwa wengine hawaruhusiwi kufunga ingekuwa mbaya. Lakini kila mmoja amefunga. Jobu. Ulikuwa unategemea Jobu anaweza kufunga? Jobu amefunga pale. Ulikuwa unategemea anaweza kufunga? Kwa hivyo kufunga hiyo, mtu yoyote anajituma kufunga. Sisi hatuna mchezaji mmoja wa kufunga, wachezaji wote wanatakiwa wafunge. Usiogope hiyo. Mzize saa nyingine mpaka yani tukija kumaliza, akimaliza mwezi anaweza kurudi akawa salama salimini.
Na akakiwasha.
Na akakiwasha vile vile. Sio sababu hiyo.
Wanasema Young Africans ina kikosi kipana lakini hakina ile quality ya kushindana kwenye hilo kundi.
Nakwambiaje, tumesema hivi nitafute Zanzibar nitakuwepo. Na nilijua turubai langu napoweka. Tafuta Mama Manji atakuwa wapi baada ya mechi, manake utakuwepo bado Zanzibar. Kuna mechi zingine sio kwa sababu ya Yanga tu. Tunaenda Zanzibar kwa sababu ya mechi zingine ambazo zitachezwa pale kimataifa. Nitafute Zanzibar nitakuwepo na jezi zangu. Naiamini sana timu yangu.
Pale ndipo utapa majibu.
Mimi nakwambiaje? Yanga haiko hivyo nyinyi. Unajua nyinyi ni watoto wadogo. Hamuelewi kitu. Yanga haiko hivyo.
Ikoje?
Yanga ona iangaliaje? Yanga hata ikiwa mbovu inakuwa inafanya nini? Inamfunga Simba, si ndio? Hata ikiwa mbovu kiasi gani inamfunga nani?
Simba
Simba. Sasa hata ikiwa mbovu utaona kuiona inawafunga Waarabu.
itafunga Al Ahly.
Ali nani? Alifungwa na Cannavaro. Ulikuwa wapi kipindi hicho? Ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa bado hujaanza uandishi wa habari. Ukuona Cannavaro wakati anaifunga? Tumeenda kule tumepata penalty. Nani yule akapaisha? Haujaiona? Haya hamjaiona ile nani akapaisha nani huyu tunamuita? Banuzi akapaisha. Alikuwa anamtoa hali hali kwao. Wewe unaogopa hali hali, hali hali nani?
Hamuogopi kabisa wala kumhofia.
Ah, mimi simuogopi. Namuona wa kawaida.
Mnakwenda kumshusha pale kwenye utawala wake.
Wewe unaogopa weupe unaonekana eh? Unaogopa ule weupe?
Mbona wewe sijakuogopa, mwenyewe si mweupe vile vile.
Ah, mimi ukisemaje? Mimi ukiogopa weupe hata sisi tunaweza tukajichubua vile vile. Tukawa weupe.
Mkawa weupe.
Usiogope weupe, angalia mpira miguuni ukoje na kamati ya ufundi. Umenisikia mwanangu? Kamati ya ufundi na mpira ukoje. Bila kamati ya ufundi huwezi kufika mbali. Umenielewa? Kamati ya ufundi na mpira. Kamati ya ufundi, hakuna timu isiyokuwa na kamati ya ufundi, hakuna.
Ya nje ya uwanja lakini.
Hakuna timu isiyokuwa na kamati ya ufundi. Umeona Malawi walikuja na kamati yao fulu. Kamati yao fulu mzigo. Umeona vitu walivyofanya uwanjani mpaka zile nguzo za magoli, si walikuwa wanapaka dawa? Ah, mkuwaona walivyokuwa wanachomeka vitu kuwaona? Kamati zinakuwa mbili tofauti. Kamati zao na kamati zetu ni vitu viwili. Wenyewe na kamati zao na sisi tuna kamati zetu. Kamati zetu sio lazima tuingie uwanjani.
Kwa kamati za Yanga zimeungana safari hii.
Kamati za Yanga itajulikana kama itajulikana kama tumeungana, hatujaungana.
Ya nje na ya ndani.
Wapo vijana watashughulika. Mwenye kanisani ataenda kanisani, mwenye msikitini ataenda msikitini, kwa babu ataenda kwa babu, kwa bibi ataenda kwa bibi.
Lakini kamati inaitaka
Lakini wote tatakiwa tuwe kitu hichi, kitu kimoja. Mimi kama mimi najua ushindi lazima tuchukue. Tupate timu tukicheza mara tatu hapa tunaondoka na pointi 9.
Shukrani, kila la heri.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.